Harmonize ameposti ile clip ya video ya exclusive interview ya Goodluck Gozbert, na baada ya kuiposti inaonyesha kama Harmonize hajafurahishwa na ile exclusive interview na majibu ambayo aliyotoa Goodluck Gozbert baada ya kuulizwa kuhusiana na vipi Harmonize kufanya ngoma ya gospel, muziki wa gospel utachukuliaje na unaomshauri nini? Unaona eh? Sasa alikuja akajibu Goodluck Gozbert akasema picha nzuri. Akumalizia kuzungumza kwamba atamshauri nini wala hakuonyesha ushirikiano kwamba hatamshauri nini. Unaona eh, Harmonize. Sasa Harmonize amekuja, sijui amechukua tafsiri gani yeye baada ya kuona hiyo clip ya video na exclusive interview, lakini Harmonize kama design fulani hivi amemind. Amekuja ameandika ziko wapi zile sifa na unyenyekevu, upendo, hekima na busara za Yesu mwana wa Mungu kama zilivyoandikwa katika kitabu kitakatifu Biblia. Yesu anayeponya hajawahi kumkatisha yeyote tamaa. Yesu aliyempokea kahaba na kumsamehe dhambi zake zote, mtumishi anajifunza kupitia nani? Akauliza katika kimoji cha kushangaa. Alafu akaposti ile clip ya video sasa ambayo Goodluck Gozbert alikuwa anaulizwa kwamba tumesikia Harmonize anataka kufanya mziki wa gospel, unamshauri nini? Goodluck Gozbert alichojibu, alijibu kwamba picha nzuri. Akaambiwa mbona kama design fulani hivi unalipushi ili swali hutaki kulijibu? Akarudia tena picha nzuri, sina zaidi ya cha kujibu, na ningependa pia na wewe uweze kusikiliza, then mimi nitaendelea kukufafanulia zaidi.
Ya Harmonize aliposti nyimbo ya msanii fulani Omoyo na akasema kuwa ataifanyia remix. Omoyo ni nyimbo ya Injili. Ukiona msanii kama Harmonize anatamani kufanya nyimbo ya Injili kama hivyo kufanyia remix, ni picha gani inakupa au kama pia ni mwimbaji wa gospel, unatoa blessings zako kwa Harmonize kufanya muziki wa gospel?
Picha nzuri, nafikiri nitaishi hapo.
Okay. Unampa baraka?
Picha nzuri, nitaishi hapo.
Okay. Kama hautaki kuongelea sana hivi.
Picha nzuri, nitaishi hapo.
Okay, picha nzuri ya Harmonize.
Picha nzuri, nitaishi hapo.
Okay.
Tunaweza kuipiga hiyo mpaka nikailupu kabisa. Picha nzuri, nitaishi hapo. Picha nzuri, nitaishi hapo. Ni wewe tu.
Uache kuvuta bangi, uache kuvuta, oh, uache.
Kuvuta bangi, kuvuta bangi.
Okay, baada ya Harmonize kuweza kufanya hivyo, akaja tena akaposti picha ya Goodluck Gozbert akaandika, yako wapi mafunzo ya Yesu asiyekuwa na roho mbaya? Baada ya hapo akaja tena akaandika, upendo na huruma alizonazo Yesu kama tunavyomsoma katika kitabu kitakatifu ya kwamba alikubali kuteswa msalabani ili wenye dhambi wapate kukombolewa, na kama isemavyo Isaya 53 mstari wa 5 hadi wa 6. Unaona eh? Je, unadhani mfano angeulizwa ili swali Bwana wa mabwana Yesu Kristo angejibuje? Au mtumishi wa Bwana anadai Yesu mwana wa Mungu alikufa msalabani kwa ajili ya watu gani? Akaendelea kuandika Yeremia 32 mstari wa 27 unasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mwisho wa kunukuu. Akiwa na maana sisi wote ni wake, kuanzia wavutaji, watu wasiovuta, wanywaji na wasiokunywa, wazinzi na wasio wazinzi, wote ni wake. Mtumishi nani kamfunza hukumu ama kuhukumu na kudhani Yesu ni wa watu walio watakatifu pekee? Swali kutoka kwa Harmonize. I am Muslim, akaweka na kimoji, and I'm so proud, mashallah, na nitaendelea kuwapenda ndugu zangu wa Kristo kwa 1000%. Endapo kuna chochote naweza fanya kwa ajili ya ndugu zangu nitafanya 1000% bila kujali utofauti wa dini zetu au madhehebu yetu. Sitoimba mziki wa Injili maana sina hakika kama naijua kiundani, ila ninayo haki ya kumuimbia Mungu wetu sote na kumshukuru kwa mema yake 1000%. Jen Miso featuring Teacher Konde Boy, hashtag Omoyo Remix, akakimoji cha sauti, akakimoji cha movie picture, yani kwamba anaenda kuitoa, tujajua sasa itakuwa ni mwezi huu wa pili. Alafu akasema stay connected, akaachia na kimoji cha tembo, akimaanisha kwamba hiyo ngoma tayari ipo, ni wakati tu anasubiri ule wakati maalum aweze kuitoa hiyo ngoma, na anaenda kufanya remix ya ule wimbo wa Omoyo. Of course, by the way, kila mtu anaujua huo wimbo, ni wimbo fulani hivi maarufu sana ambao huwa unavuma sana kwenye mitandao ya kijamii. By the way, nikupe kionjo kidogo, huwaga una sound Omoyo, Omoyo kitu kama hicho. So tutasubiri tuone remix itakuwaje, wataimba ni amapiano au ni hivyo hivyo tu alafu wanaifanyia remix.
Pia Harmonize aliposti nyimbo ya msanii fulani Omoyo na akasema kuwa ataifanyia remix. Omoyo ni nyimbo ya Injili.
Tunasubiri tuone mengi sana kutoka kwa wasanii hawa, kwa sababu wanazidi kutufanya sisi tushindwe kuelewa what is going on.
Ukiona msanii kama Harmonize anatamani kufanya nyimbo ya Injili kama aifanyia remix, ni picha gani inakupa?
Ni kiki ama kweli amemind Harmonize serious, ama ameamua tu kuliongelea na kutoa ufafanuzi ili kuifundisha jamii ya kwamba
Na au kama pia mwimbaji wa gospel, unatoa advice zako kwa Harmonize?
Picha nzuri, nafikiri nitaishia hapo.
hakuna binadamu ambaye ana haki ya kumjaji ama kumhukumu
Unampa baraka.
Picha nzuri, nitaishia hapo.
binadamu mwenzake. Mimi ni DJ Dodo, subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification.
Kama hutaki kuongelea sana.
Bye bye.
Picha nzuri.